Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Putin anasema majaribio ya kuandika upya historia ya Urusi yanalenga kuidhoofisha Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 11 2022 anasema anaamini majaribio ya kuandika upya historia yanalenga kuidhoofisha Urusi. Nikimnukuu, anasema majaribio ya baadhi ya nchi kuandika upya na kugeuza historia ya dunia yanazidi kuwa ya fujo na kwa kiasi kikubwa yana lengo la wazi kwa heshima na jamii yetu, ambayo ni angalau kutugawanya, kuchukua pointi zetu za kumbukumbu na hatimaye kudhoofisha Urusi na kuathiri mamlaka yake, kimsingi kulegeza uhuru wake. Rais huyo anasema katika mkutano wa kamati ya kuandaa sherehe za siku ya ushindi. Upotoshaji wa historia, uwekaji wa hadithi, mmomonyoko wa maadili katika mambo mengi. Hadithi hizi ni hatua za kuanzia za kuangusha usawa wa nchi na watu. Putin alisema hali hii kama tunavyoona tayari imejaribiwa katika baadhi ya nchi pamoja na Ukraine na katika majimbo mengine. Kumekuwa na majaribio ya kufanya hivyo hivyo na nchi yetu na Urusi, lakini tuliweka upinzani kwa wakati na kwa uthabiti wa kutosha kutetea maslahi yetu. Mwisho wa kumnukuu Rais Vladimir Putin. Kumbuka hotuba yake kwa kina juu ya kile ambacho atakizungumza siku ya sherehe za ushindi ya Urusi, nitakusogezea hapa hapa. Lakini hayo yakiendelea, Kiev inajaribu kukamata mtambo wa nyuklia wa Zaporizhzhia kwa kutumia nguvu ya uvamizi kupitia mto. Wanajeshi hao wa Ukraine watafanya jaribio la kukamata kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kwa kikosi cha mashambulizi ya mto na mgomo wa wakati mmoja dhidi ya Energodar. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anathibitisha hayo. Nikimnukuu, anasema sehemu mbili za mpango wa jeshi la Kiukraine katika mwelekeo wa Zaporizhzhia ni kukata kundi letu la vita kusonga mbele hadi Berdyansk na kukamata NPP ya Zaporizhzhia, na baada ya hapo mpango ni kusonga mbele kupitia Vasilievka na kuvuka Dnieper. Ninaamini kwamba hizi zitakuwa vitendo vya wakati mmoja kwa kila mwonekano. Wanajeshi wa Ukraine mara kwa mara wamefanya majaribio ya kuvuka Dnieper na kukamata kinu cha nyuklia. Sasa wanafanya mazoezi na utoaji wa hivi karibuni wa boti za kivita unathibitisha mipango hii. Hii ni mipango inayotarajiwa na wapiganaji wetu wanachimba mitaro na tunajiandaa kwa ulinzi mkali katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Lakini kwa hadi hivi sasa vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 1400 wa Ukraine na ndege mbili za kivita za Su-25 katika vita vya Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Jumanne tarehe 15 mwezi wa 11 2022. Anasema mnamo tarehe 14 Novemba makazi ya Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yalikombolewa kikamilifu kutokana na mashambulizi yaliyofaulu ya wanajeshi wa Urusi. Wakati wa vita vya Pavlovka, wanajeshi wa Urusi waliwaangamiza wanajeshi 1400 wa Kiukraine, ndege mbili za kivita za Su-25, jeshi la wanahewa la Ukraine, helikopta Mi-8, magari 25 ya mapigano na magari mengine 30 ya kivita. Jeshi la Urusi pia limeendelea kuharibu silaha za Kiukraine kama ndege mbili za M777 zilizotengenezwa Marekani, zaidi ya magari 25 na ndege zisizo na rubani 28. Hata hivyo, akasema wanajeshi wa Urusi wanaendelea na mashambulizi yao. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza Jumatatu kwamba wanajeshi wa Urusi wameikomboa kikamilifu jumuiya ya Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na hatua kali za kivita. Lakini katika saa 24 zilizopita uwezo wa ulinzi wa anga umeharibu ndege zisizo na rubani 7 za Ukraine ambazo katika maeneo ya makazi ya Salkovo na Radensk na Tavriisk katika mkoa wa Kherson, Novokrasnyanka na Krasnorechenskoy katika mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Novoandreyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kwa kuongezea, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilinasa roketi 3 za HIMARS karibu na jamii ya Skadovsk katika mkoa wa Kherson. Vikosi hivyo vya Urusi vilizuia jaribio la vikundi viwili vya mbinu vya kampuni ya Kiukraine kusonga mbele kuelekea jamii ya Kozemovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk katika mwelekeo wa Kupiansk na kuwaondoa wanamgambo 100 na kuwarudisha nyuma adui. Lakini vile vile wakati wa mapigano hayo wanajeshi wa Urusi waliwaondoa wanajeshi 100 wa Kiukraine mizinga 8 pamoja na magari 14 ya kivita. Vikosi vya Urusi pia viliwaondoa takriban wanajeshi 90 wa Ukraine katika majaribio yasiyofanikiwa ya adui ya kusonga mbele katika eneo la Krasny Liman. Lakini vile vile, wakati wa mapigano hayo, wanajeshi wa Urusi waliharibu tanki moja la Kiukraine, magari 4 ya kivita na malori 5. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 333 za Kiukraine, helikopta 176, ndege zisizokuwa na rubani 2511, mifumo 388 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, mizinga 6614 na magari mengine ya kivita, mfumo wa kurusha roketi nyingi 891, bunduki 3581 za shamba na mizinga na magari 7227 maalum ya kijeshi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Konashenkov anathibitisha hayo. Lakini Urusi kuendelea na operesheni huko Ukraine kama Kiev hataki kujadili. Ni kwamba Urusi itafikia malengo yake nchini Ukraine kwa kuendelea na operesheni maalum ya kijeshi, kwani Kiev haitaki mazungumzo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anathibitisha Jumanne. Msemaji huyo wa Kremlin pia ametoa maoni yake kuhusu ombi la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa rais wa China Xi Jinping kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin kurejea kwenye meza ya mazungumzo kwa ajili ya mazungumzo ya suluhu nchini Ukraine. Lakini sauti ya Urusi ilisikika katika mkutano wa G20. Msemaji wa Kremlin anaeleza, huku waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov akiwa amefanya mikutano mingi ya nchi mbili na kujibu haraka ukosoaji wowote wa Urusi. Katibu wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anathibitisha hayo. Anasema Urusi inawakilishwa vyema na waziri wetu wa mambo ya nje. Sauti ya Urusi inasikika. Lavrov amefanya mikutano mingi na nchi mbili huko, kwa hiyo Urusi inawakilishwa katika kiwango kinachofaa. Akizungumzia ripoti kwamba mataifa kadhaa yaliyoshiriki yalitoa maoni ya ukosoaji kuhusiana na Urusi, msemaji wa Kremlin alisema, waziri wetu anajibu haraka ukosoaji kama huo na wataalamu wetu wanaelezea kutokubaliana na ukosoaji huu wakati wanashughulikia hati. Kulingana na Peskov, Lavrov anawasilisha maoni ya rais ambaye aliamua kutohudhuria mkutano huo. Sera ya mambo ya nje ya nchi inaamuliwa na rais, alisisitiza. Mkutano wa kilele wa kundi la 20 unafanyika tarehe 15 Novemba 2022 na tamati ni tarehe 16 Novemba 2022, siku ya Jumatano. Wakati hayo yakiendelea, huko Kherson inasalia kwa kituo cha utawala kwa Urusi. Inaelezwa kwamba bado hakujawa na maamuzi ya kuacha kuzingatia Kherson kama kituo cha utawala cha mkoa wa Kherson baada ya askari wa Urusi kujiondoa hivi karibuni. Dmitry Peskov anasema hakuna maamuzi mengine ambayo yamefanywa, na amesema hayo alipoulizwa na waandishi wa habari kama Kherson itabaki kwa mji mkuu wa mkoa wa Kherson baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi. Mnamo Novemba 9, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliamuru kuondolewa kwa vikosi vya Urusi kutoka ukingo wa kulia wa mto Dnieper, ambapo kitovu cha mkoa huo kiko chini ya pendekezo la Sergei Surovikin, kamanda wa kikundi cha pamoja cha vikosi katika operesheni maalum ya kijeshi kieneo. Kulingana na Surovikin, raia wote ambao walionyesha nia yao ya kuhama, ambayo ni zaidi ya watu 115,000, wamepelekwa karibu na benki hiyo upande wa kushoto, wamehifadhiwa. Lakini afisa wa Zaporizhzhia amefichua ni kwa nini jeshi la Ukraine linaacha maiti za wanajeshi wazi na kumsingizia ni Mrusi. Iko hivi, vikosi vya jeshi vya Ukraine havijakusanya miili ya watu wao waliokufa kwenye mstari wa kivita karibu na Zaporizhzhia, wakati huu ambapo kuna utulivu katika mapigano, kuficha hasara pamoja na sababu za kifedha pia. Vladimir Rogov, kiongozi wa harakati ya Stand with Russia, anathibitisha. Anasema baada ya mapigano vikosi vya Ukraine havijakuwa vinaondoa maiti zao na kuwaacha kwenye medani za vita. Kuna kile kinachoitwa utulivu katika kupigania kuondoa miili kwa usalama, lakini kamwe hawatoi hata nusu na hawakusanyi. Kuna sababu mbili nyuma ya hii: kuficha hasara na kutangaza kuwa mtu amepotea, huku kamanda akiendelea kupokea malipo yake kwa miezi mitatu zaidi, na huku akionyesha kwamba bado anaendelea kupigana. Kulingana na yeye, matukio haya hufanyika mara kwa mara. Rogov anasema kwamba wanajeshi wa Ukraine wanaweza kuuona mkoa wa Zaporizhzhia kama shabaha kuu katika majaribio yao ya kukera kufuatia kujiondoa kwa Urusi kutoka ukingo wa kulia wa mto Dnieper, Huku kukiwa na mipango ya kuteka kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia na kusonga mbele kuelekea Berdyansk. Pia alisema wanajeshi 40,000 wa Ukraine wanaweza kutumwa karibu na Zaporizhzhia ndani ya wiki kadhaa, jambo ambalo linaweza kusababisha kuongezeka kwa mawasiliano. Vikosi vya washirika katika mkoa wa Zaporizhzhia vimekuwa vikiimarisha ulinzi dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea katika eneo hilo. Lakini mamlaka ya Kherson inakanusha madai ya Kiukraine ya kupata mwelekeo mpya. Huduma ya vyombo vya habari ya utawala wa mkoa wa Kherson ilisema kwamba habari kuhusu askari wa Kiukraine wanaoingia katika mji wa Aloishk kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper ilikuwa habari ya uongo. Siku ya Jumatatu na usiku wa kuamkia Jumanne, vyombo vya habari vya Ukraine na vituo vya Telegram vilikuwa vikiandika juu ya madai ya majaribio ya mafanikio ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kupata mkondo kwenye benki ya kushoto ya Dnieper. Hasa baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kwamba Aloishk alichukuliwa na askari wa Ukraine. Vyombo hivyo vya habari ambavyo havitaki kuegemea upande wa magharibi vinasema taarifa za upande wa Ukraine ni za uongo. Maeneo yenye watu wengi yanapigwa makombora, lakini hayakuwepo, hayapo na hayatakuwepo na wanajeshi wa Ukraine. Hii ni habari ya uongo ambayo upande wa Ukraine inatumia katika kujaribu kuwachanganya watu. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.